Naitwa Bega Mchuni, ni Mtanzania. Msinione rangi lakini mimi Msukuma. Sisi tunaishi Ubelgiji, tuna kikundi chetu kinaitwa Upendo Group ambacho kina memba ya wanawake 14 na wanawake sisi, mwenyekiti wetu ni huyu dada Theresia Greca, na yeye usimuone rangi, ni Mchaga halisi. Sisi ni mara ya pili kutoa msaada katika wodi ya maternity hospitali ya rufaa ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Na kwa nini tumeamua kutoa misaada kwa ajili ya kina mama? Kwa ajili sisi wenyewe ni kina mama na tumeshapata changamoto nyingi, na tumesoma magazeti, tumeangalia news, tunakuta wakina mama wengi wanafariki. Sio tu kwa ajili ya wauguzi ndio wanaosababisha, hapana. Ni kwa ajili ya vitu, changamoto nyingi zinatokea, pia hawana vifaa vya kutosha. Kwa hiyo tulivyokuja, tumekuja na mwenyekiti, tukaangalia wodi, tukaangalia jinsi wakina mama wanavyojifungua. Tulikuja wiki iliyopita, tukaangalia, tukaonyeshwa kila sehemu. Tulivyokuja tukaangalia, tukakuta kina mama wanazaa katika wakati mgumu. Vitu vingine vimechakaa, inabidi waungeunge ili waweze kumsaidia yule mama azae kwa usalama. Kwa hiyo tukaangalia tukasema hapana, kuna changamoto ya sisi kuleta msaada. Kwa hiyo tumeleta vitu kama mnavyoona hapa nyuma, vitu ambavyo vimegharimu 10,310,000. Yeah. Kwa hiyo tunaomba tushirikiane, na nashukuru sana wauguzi wa wodi ya wazazi, Special Sister Temba na Sister Hera ambao walikuwa bega kwa bega na sisi kwenda madukani na kuchagua vifaa kama sisi hatuwezi kufahamu bila ya wao. Tukatembelea pia na wodi ya wagonjwa wakina mama waliopasuliwa baada ya kujifungua. Kina mama wale tumewakuta kwa kweli wakipigwa na jua, pazia zilikuwa hazipo, walipigwa jua kina mama wenyewe na watoto zao wakati wametoka kufanyia operation. Tukaona hatuna budi pia kuongezea mapazia katika ile wodi. Kwa hiyo tumeweka mapazia pia, na kwa kweli hatuwafikirii tu wagonjwa, tunawafikiria pia wauguzi wetu ambao wanazalisha katika wakati mgumu, inabidi wainame kuwasaidia wakina mama, wakati baadaye itawapa na wao matatizo ya migongo, miguu, mikono. Kwa hiyo inabidi na wao tuwasaidie kuwatafutia kama zile footstep, ili wakipanda juu wanaweza wakasimama badala ya kuinama, ili wasaidie kina mama kwa kujifungua. Nashukuru sana, asanteni.
Mi naitwa Musa Wambura, ni hospital patron wa hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mwananyamala. Kwanza napenda kuwashukuru wadau wetu kutoka Belgium jinsi walivyojitolea kipindi hiki, na napenda kuwashukuru kwa sababu tumeweza kupata vifaa muhimu kwa ajili ya kutoa huduma kwa mama na mtoto. Na nashukuru sana hata wale ambao ni marafiki zao kama walivyowataja wale wa ni Sister Temba pamoja na Yera ambao wameweza kuonyesha jinsi gani wanaweza kuwashawishi watu kwa ajili ya kusapoti serikali yetu. Kama tunavyojua kwamba sasa hivi tunataka tutoe huduma katika kiwango kinachostahili, na ndivyo juhudi zetu. Kiwango kwamba wameweza kupunguza kwa kiwango kikubwa, kwa sababu vifaa, kuna upungufu wa vifaa, kwa sababu ukiambiwa wodi moja inachukua watu 24, lakini mmesikia uzazi kwa siku ni 50 mpaka 60 na inaenda mpaka sasa hivi 80, kwa sababu tuko kwenye peak week, peak day. Kwa hilo tu lenyewe ni kwamba kuna wale wanaozidi tunahitaji support zaidi, kwa sababu ili kuhakikisha kwamba mambo yote watu wanapata package ile nzima bila kukosa. Kwa hiyo hatuwezi kusema tunayo, tukiongezewa basi inazidi kuboresha huduma kwa kiwango kikubwa, lakini upungufu wa vifaa hata siku moja siwezi kukwambia kwamba tunavyo vyote, vimepungua na vinahitaji kuongezeka zaidi na zaidi, na wadau kama hawa tunawahitaji katika hospitali ili kuhakikisha kwamba wananchi wetu wasikose huduma wanaostahili, wapate huduma kwa kiwango kinachohitajika.
Kwa mtu ambaye anakusikiliza, ni vifaa gani kama atakuwa na uwezo wa kuchangia aweze kuchangia ambavyo vinahitaji hapa Mwananyamala kwa sana?
Mwananyamala tuna changamoto ya vifaa tiba zaidi, hasa vinavyohusu mama na mtoto.
Viko vya viwango vya kawaida, viko vya viwango vya juu. Lakini walivyotumia wadau wetu walivyokuja, walikuja wakatuuliza specifically ninyi mna shida gani? Kama mnavyoona wametuletea delivery bed, yani vitanda viwili kwa ajili ya kujifungulia vya kisasa. Ni lazima tuwapongeze. Lakini wamefika mbali, wakatuletea hata stretcher za kubebea wagonjwa wakati ambao tunawasafirisha kwenda hospitali ya taifa. Lakini sio hivyo tu, wametuletea hata sisi tusiendelee kuumia mgongo, wakatuletea upstairs ambazo zitatusaidia kusupport wakati ambapo tunafanya delivery. Lakini wameleta hata na vifaa vya kuhakikisha kwamba mama anajifungua bila kuumia, bila matatizo. Kwa hiyo tunapenda wadau, sio kuja na maji na soda na juice, mgonjwa ana kisukari unaletea maji na soda. Tuje mtuulize, tutawaambia vitu muhimu tunavihitaji. Tunavihitaji vifaa vya dharura, tunahitaji vya dharura kwa mama na mtoto, tunahitaji vifaa vya mama yenyewe, tunahitaji hata wakati mwingine ongezeko la mipira na mengineyo kuhakikisha kwamba mama anakuwa salama na mtoto wake, na tupunguze vifo vya mama na mtoto kama vilivyoainishwa kwenye taarifa ya serikali.
Ningependa kuwapa asante rafiki zangu na wale wote Ubelgiji ambao walikuja kwenye fundraising yetu. Hii ni mara ya pili na tunaomba Mungu atuwezeshe ili tuweze kufanya mara ya tatu, kwa sababu hospitali imetupa tena vitu vingine ambavyo vinawakwaza katika utendaji wa kazi. Mimi kwa kweli napenda sana kuwapa hongera wale wanawake walioko na sisi Belgium. Ni wanawake ambao kila mtu ana kazi yake, lakini kidogo tumevutana kwa sababu tuko sensitive kwa kuendeleza nchi yetu, na tumechagua Mwananyamala mara ya pili, na naomba labda wakipenda tena tutaweza labda mara ya tatu ili kuendeleza ile hospitali.